Tuendelee na neno la Mungu.
Yes.
Pastor Baraka, mtumishi, karibu sana, nafurahi kukuona Jumapili ya leo.
Yes.
Natambua uwepo wako na wote mliotutembelea siku ya leo.
Yes.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Leo naomba unisikilize, siongei kwa haraka, nitaongea taratibu kwa sababu unatakiwa uelewe sana kuliko utoke na mihemko.
Yes.
Leo hakuna vibe hakuna mihemko, ila leo unatakiwa unisikilize kwa makini.
Amen. Yes.
Wakati namuomba Mungu ili kuelewa cha kuongea, Mungu alinitokea na kunieleza kitu cha ajabu sana ambacho nataka tushare mimi na wewe leo.
Amen. Yes.
Wangapi wanatamani kuona Mungu kwenye maisha yao?
Yes.
Unapenda kuona Mungu kwenye maisha yako?
Amen.
Mungu ni hakika. Mwambie mwenzako Mungu ni hakika.
Mungu ni hakika.
Mungu ni halisi.
Mungu ni halisi.
Yes.
Yes.
Mungu alinisemesha kitu cha ajabu sana na kikanitia woga kidogo.
Amen.
Lakini nitaanza na ile andiko ambalo limenitia woga kidogo. Alafu nitarudi kule ambako nataka tuelekee.
Yes.
Kitabu cha Yeremia sura ile ya 6 mstari ule wa 13 na wa 14. Biblia inasema, kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao, kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani, kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Mstari wa 14, wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Ili andiko limekuja kwa utisho mkubwa sana kwenye maisha yangu.
Yes.
Tena utisho mkubwa sana.
Yes.
Akaniambia Mungu kwenye moyo wangu, lazima kanisa lifundishwe uhalisia juu ya nguvu za Mungu, juu ya kweli ya Mungu, sio mihemko.
Amen. Yes. Amen.
Naomba unisikilize.
Amen.
Anazungumza, anasema hivi, wameponya jeraha za watu wangu juu juu tu, wakisema amani, amani, na wala hakuna amani.
Yes. Amani. Yes.
Sasa kuna mengine sitaongea, ila nitazungumza tu hiki ambacho kitakufaa wewe.
Yes.
Wana wa Mungu, ninyi ni warithi katika ufalme wa baba yenu.
Amen. Yes.
Baba yenu ambaye ni Mungu aliye mbinguni.
Amen.
Ninyi wote hapa ni warithi.
Yes.
Kila aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anatakiwa afundishwe kutoka kwenye hali ya utoto ili aingie kwenye hali ya uwana, ili aweze kurithi na kupokea baraka za uwana.
Amen. Yes. Amina. Yes. Amen.
Kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza imeandikwa, mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote.
Yes. Yes. Yes.
Mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote.
Yes. Yes.
Kinachosumbua leo kanisa la Bwana ni hii hali ya kuponywa majeraha juu juu.
Amen.
Hii hali ya kuponywa majeraha juu juu, hali ya kufarijiwa mahali ambapo huhitaji kufarijiwa, hali ya kuambiwa utashinda kumbe hautashinda, hali ya kuambiwa utafanikiwa kumbe hautafanikiwa, ndiyo namna ya kuponywa majeraha kwa juu juu.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Sasa leo Bwana ameweka neno moyoni mwangu nikufundishe tena kwa utaratibu kabisa, na unisikilize na Mungu atakusaidia.
Yes. Amen. Yes. Amina.
Mungu alinisemesha kaniambia, kila mtoto wangu aliyeniamini nimemwandalia mahali pake pa kuishi.
Yes. Yes.
Kila mmoja katika ulimwengu huu ana location yake ya kuishi, ambayo hilo eneo limejaa utimilifu wote.
Amina. Yes. Amina.
Limejaa utimilifu wote.
Yes.
Mtu ana mambo makuu matano kwenye maisha yake.
Amina.
Jambo la kwanza tumesema ana kibali.
Yes.
Jambo la pili ana kitu kinaitwa ndoa.
Amen.
Jambo la tatu ana mali.
Yes.
Jambo la nne ana mamlaka.
Yes.
Jambo la tano ana umiliki.
Amen.
Hivi vitu vitano Mungu amempa mtoto wake yoyote aliyemuumba kwa sura yake na kwa mfano wake.
Yes. Amina.
Sasa leo nataka tuangalie kuna maeneo ambayo tunakuwa na struggle, aidha kwenye kibali hatukubariki, aidha kwenye ndoa hatupati ndoa, aidha kwenye mali hatupati mali, aidha mamlaka.
Yes. Amina. Yes. Amen. Amen. Yes.
Kuna watu wanafokewa hata na watoto, hawana sei au hawana umiliki.
Amina. Yes.
Kwa hiyo kuna watu ambao hawawezi kumiliki chochote, lakini wako ndani ya Mungu.
Amina. Yes.
Kilichofanya wasiweze ni kwa sababu wameponywa jeraha zao kwa juu juu.
Amen.
Kuponywa jeraha kwa juu kivipi?
Yes.
Ni kwa sababu hawajazamishwa katika nguvu ya Mungu na katika neno la Mungu ambalo litakuwa taa na mwanga itakayoongoza maisha yao siku zote.
Amina. Yes. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nimetangulia kusoma hiyo kitabu cha Wagalatia sura ya 4, anaposema mrithi akiwa ni mtoto hana tofauti kabisa na mtumwa.
Yes. Amen. Yes.
Alafu anasema ingawa huyo mrithi ni bwana wa vitu vyote, ila atakuwa mfano wa mtumwa.
Amina. Yes.
Kuna watu ambao wamemwamini Kristo, wana miaka 10 kwenye wokovu, wana miaka 20 kwenye wokovu, wana miaka mingi kwenye wokovu, lakini katika ulimwengu wa kiroho bado ni watoto wachanga, wanatambaa, hawajakuwa.
Amen. Amen. Yes. Amen. Yes. Amina.
Kwa nini hawajakuwa?
Yes.
Paulo anaongea na Wakorinto, anawaambia ninyi ni watoto wachanga, ninawapa maziwa, maana bado hamkiwezi chakula kigumu.
Amen. Yes. Amina.
Na anaeleza uchanga wao, anasema uchanga wenu ni huu, kama kwenu kuna fitina, kama kwenu kuna uzushi, kama kwenu kuna ugomvi, kama mtu anasema mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Paulo, akasema ninyi ni watu wa mwilini, ninyi ni watoto wachanga.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Kwa sababu hiyo ninyi mnafaa maziwa, maana chakula kigumu hamkiwezi, kwa sababu chakula kigumu ni cha watu waliokuwa.
Yes. Amina. Yes. Amina.
Glory, glory.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Chakula kigumu ni cha watu waliokuwa. Sasa kwa sababu ya aina ya mafundisho ambayo tumepata au tunapata, yanaweza kutufanya na faraja isiyokamilika, faraja isiyokamilika, tumaini lisilotokea, kungoja kusikofika mwisho.
Yes. Amen. Yes. Amina. Amen. Amen. Amen.
Kwa nini? Kuna ukweli wa neno la Mungu
Yes.
linavyotuambia namna gani tunaweza tukakaa kwa matumaini na mambo yakatokea, namna gani tunaweza tukasubiri na vitu vikatokea.
Amen. Amina. Yes. Amen.
Siku moja nikasema, watu wanaweza kasema mimi muda wangu wa kufanikiwa bado, muda wangu wa hiki bado.
Amina. Yes. Amen.
Nikauliza siku moja nikasema, sasa utajuaje kwamba muda wako bado?
Yes. Hapo.
Je, kama umepita na hujui?
Hapo.
Sasa naomba tusikilizane wana wa Mungu.
Yes. Amen.
Nimeambiwa nifundishe iliyo kweli ya Kristo, nami nitafundisha iliyo kweli ya Kristo.
Yes. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Sasa Mungu wetu ana njia na sisi tuna njia.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Anasema hivi, njia zenu sio njia zangu.
Yes.
Mungu anaongea na anasema, na mawazo yangu sio mawazo yenu.
Amina. Amen.
Akasema njia zangu ziko juu sana, ziko juu sana kuliko njia zenu.
Amina.
Ana njia ambazo kila mmoja anatakiwa aweze kutembea kwenye hizo njia, kwa sababu Mungu haendi nje ya njia.
Yes. Amina. Yes.
Kitabu cha Mithali sura ya 8, hebu tusome maandiko.
Yes.
Mithali sura ya 8 mstari wa 20 mpaka 21.
Yes.
Mithali sura ya 8, umepata soma?
Amen. Maandiko yanasema natembea katika njia ya haki.
Amen. Anasema hivi, Mungu kwenye kitabu cha Isaya, kwanza kitabu cha Isaya ile, usisome hapo, andikeni tu. Kitabu cha Isaya 55 mstari wa 9 anaeleza vizuri kwamba njia zangu sio njia zenu. Sasa hapa anasema mimi natembea katika njia. Maana yake ana njia zake, ana namna anavyotembea.
Yes. Yes.
Hebu soma.
Yes.
Natembea katika njia ya haki,
Natembea katika njia ya haki
katikati ya mapito ya hukumu,
katikati ya mapito ya hukumu,
niwarithishe mali wale wanipendao.
ni ili niwalithishe mali.
Wale wanipendao.
Afanyeje?
Awarithishe mali wale wampendao.
Awalithishe mali wale wanaompenda.
Yes.
Lakini anasemaje hapo kwanza? Natembea
Njia ya haki.
katika njia ya nini? Ya haki.
Ya haki.
Hebu sema haki. Sema tena haki.
Haki.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote.
Yes.
Ulimwenguni kilichokosekana na kilichofanya mwanzo Mungu kuiharibu dunia ilikuwa ni haki kupotea.
Yes.
Sasa njia ya Mungu, Biblia inasema ni njia ya haki.
Amen. Yes.
Na huyo Mungu mwenyewe anatembea kwenye cheni ya haki.
Yes.
Na kwenye hiyo njia anayotembea anasema ili niwalithishe mali atakao wakuta kwenye njia ya haki.
Amina.
Hebu sema njia ya haki.
Yes. Njia ya haki.
Leo tuna maneno mengi ya faraja ya kutufariji sana na kutufanya tusisimke.
Yes.
Ukisikia utafanikiwa, utabarikiwa, utainuliwa, ukasikia ndani yako nguvu ya kufanya, ya kuamini kwamba jambo limetokea.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Lakini ukweli ni huu, maandiko yanaeleza wazi, Mungu ana njia anayopita ambayo kwenye hiyo njia anatarajia akutane na wenye haki, maana anatembea kwenye njia ya haki ili aweze kuwalithisha mali.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amina. Yes. Amina.
Na anasema mtoto halithi.
Yes.
Mtoto halithi, anayerithi mali ni mtu aliyekuwa, kama ilivyoandikwa ile Wagalatia 4:1, mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote.
Amina. Yes. Yes.
Kwenye mafundisho yetu ambao tulikuwa tunajifunza namna ya kumfanyia Mungu ibada, yale mafunzo tulikuwa tukitembea nayo siku ya Ijumaa, tulikuwa tukijifunza misingi ya Kikristo kamili kwamba ili mtu afae kufanya ibada, ili mtu afae kufanya ibada, tumejifunza tabia, tabia inayomfanya mtu akimwendea Mungu, Mungu amsikilize.
Yes. Amen. Mm-hmm. Yes. Amen. Amen. Yes. Amina. Yes. Amina. Yes.
Na tukajifunza kwamba ni maisha ya kawaida kabisa, sio kama watu wanavyofikiria kwamba ili Mungu ajibu labda sio akae mkao gani, labda aombe mfungo kiasi gani, labda atoe mabilioni ya fedha kiasi gani.
Yes. Amen. Amen.
Hii ni namna ya Mkristo aliyeelewa namna ya kutembea katika njia ya haki, kwenye tabia za haki, kwenye mazungumzo ya haki, kwenye kufikiri kwa haki.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Sasa kwa sababu ya aina ya mafundisho
Amen.
tumewaponya watu juu juu.
Yes.
Tumewaambia utabarikiwa, amini utabarikiwa, lakini huyu jamaa hayuko kwenye njia ya haki.
Amen. Yes. Amen.
Tunamwambia utaenda juu sana kuliko watu wote, utafika juu, lakini huyu bwana hayuko kwenye njia ya haki.
Yes. Yes.
Na Mungu anasema anapita kwenye njia ya haki ili awarithishe watu mali.
Hapo, hapo. Amen. Yes. Amen. Amina.
Lakini sisi kuna namna tunawafundisha watu ambavyo hawaelewi, ili warithi lazima waweje, kwa sababu lazima uwe na sifa kadha wa kadha zitakazovutia baraka ya Mungu kwenye maisha yako.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Amina. Yes.
Ndio maana kusema watu wangu mmewaponya majeraha kwa juu juu, wanajifariji, nitafanikiwa mwaka wa kwanza, nitafanikiwa ana miaka 20, nitafanikiwa ana miaka 40, nitafanikiwa 50, 60, 70.
Yes. Yes. Amen. Yes. Yes.
Anashangaa amezeeka, anabadilisha kusema nitafanikiwa, anaanza kutoa wosia,
Amina. Yes. Amina.
wanangu nikifa iwe hivi na hivi. Lakini kwa nini amefika wakati hawezi kurithi?
Hapo.
Ni kwa sababu hii, ameshindwa kuelewa jukumu lake ili Mungu atende jukumu lake.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Ameshindwa kuelewa kuna njia za kupita ambazo zinaitwa njia za haki, ambazo akipita hizo anakutana na Mungu, Mungu anamrithisha.
Yes. Za haki. Amina. Amen. Yes. Amina. Yes.
Na ndio maana unaona Wakristo wanachelewa katika mambo mengi, kwa sababu kuna mambo yanawasumbua.
Yes. Yes.
Kitabu cha Warumi sura ile ya 12 mstari wa 2 anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mkijua mapenzi ya Mungu ya hakika.
Yes. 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 Mm. Yes.
Hebu soma maandiko mstari wa pili tu.
Mm. Yes, maandiko yanasema wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Wala msifuatishe namna ya dunia hii.
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Okay, tulia tu hapo. Tulia kwanza hapo.
Yes.
Anasema msifuatishe namna ya hii dunia.
Yes.
Wangapi wanajua hii dunia iko katika ufalme?
Yes.
Unajua duniani kuna falme mbili.
Amen.
Kuna ufalme wa Mungu aliye hai na ufalme wa Ibilisi.
Amen. Yes.
Na hii dunia walio kwenye kingdom ya Mungu na kingdom ya Ibilisi wote wako hapa.
Mm. Yes. Amina.
Sasa Mungu anasema msifuatishe namna, kwa sababu huu ulimwengu una namna, una tabia zake, una namna zake.
Mm. Yes. Mm.
Sasa sema ninyi ambao mko kwenye ufalme mwingine, msifuatishe namna ya hii, ili mgeuzwe, mfanywe upya, ili mfae mfiti kuingia mahali ambapo mtakutana na hayo mnayoyatafuta.
Mm. Yes. Amen. Mm. Yes. Yes. Amina.
Kwa sababu kila ufalme, kila ufalme, kila ufalme una watu, na kila ufalme una vitu, na kila ufalme una utajiri, na kila ufalme una jeshi, na kila ufalme una raia.
Yes. Mm. Mm. Amina. Yes. Amen. Mm. Amina. Yes. Amina. Amen.
Kila ufalme una hao watu.
Mm. Amina.
Sasa sisi Biblia inasema tumetolewa katika ufalme wa giza tukaletwa ufalme wa nuru.
Mm. Yes. Amen.
Sasa huku ambako tumetoka kuna namna ya mwenendo, kuna namna ya tabia, kuna namna ya usemi.
Mm. Yes. Amen. Yes.
Tukitoka huku tukija upande mwingine, tunatakiwa tuanze kwenda sawa na tabia za ufalme huu, ili ufalme huu uweze kutupromote.
Mm. Yes. Amina. Yes. Amina. Amina. Eh. Yes.
Kosa ni moja, wana wa ufalme wametoka hapa, wako hapa, lakini kuna vitu vya hapa bado wanashughulika navyo.
Amen. Yes. Amen. Mm. Yes. Amina.
Wanarudi wanakwenda, wanarudi wanakwenda, wanarudi wanakwenda.
Yes. Amen. Amen.
Hiyo inafanya wana wa ufalme kuchelewa kurithi vitu.
Mm. Yes. Amina. Yes.
Mungu sio muongo, Mungu sio dhalimu, Mungu ni amina na kweli.
Mm. Amen. Yes.
Mungu ni kweli yote.
Amen.
Anahitaji watu ambao watabeba tabia za kiungu, tabia za kiungu, ili waweze kuwa watu wakuu.
Mm. Yes. Amina. Amen. Yes. Amina.
Huu ufalme tuliotoka una tamaduni zake na una malipo yake, na ufalme wa mbinguni una tabia zake na una malipo yake.
Mm. Yes. Mm. Mm. Yes. Amen. Amina.
Wana wa Mungu wengi wamesikia maneno laini, wamesikia maneno softi.
Yes. Amen.
Kwa sababu hiyo wamengoja vitu hewa, havitokei.
Yes. Amina. Yes.
Maana ili vitokee lazima akae kwenye hiyo nafasi.
Mm. Amina. Eh.
Ndio maana utaona mlokole miaka inasogea, inakwenda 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 mpaka inakwenda tena.
Mm, mm. Yes.
Wengine wanarudi nyuma kwa sababu wanawaza Mungu ni muongo.
Amen. Mm. Mm.
Wanatakiwa waelewe ufalme huu taratibu zake ni zipi na ufalme huu taratibu zake ni vipi.
Yes. Amina. Amen.
Hauwezi fanyia kazi Tanzania ukalipwa Uganda.
Yes. Hapana. Yes.
Utalipwa kwenye eneo unalofanyia kazi.
Amina.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sasa wana wengi wa Mungu, na hiki Mungu ameniambia hakika, akaniambia waeleze wazi, kuna mahali pao pa kuishi, ila wao wanapuyanga nje ya njia zao.
Mm. Yes. Amen. Mm. Yes.
Mwana wa Mungu, unaweza ukaona Yesu hayupo, na unaweza ukaona kama hii dunia imekuelemea wewe,
Amen. Mm.
lakini kuna tabia.
Yes.
Hebu sema tabia za wana wa Mungu.
Tabia za wana wa Mungu.
Kati ya kitu kikubwa ambacho wana wa Mungu watakiwa wawe nacho ni tabia.
Yes. Yes, tabia.
Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3
Yes. Mstari.
mstari wa kwanza na wa 3.
Yes. Maandiko yanasema, lakini ndugu zangu.
Lakini hapa anaongea na Wakristo, haongei na mataifa.
Yes. Amen.
Mtume Paulo anasema, lakini ndugu zangu,
Mimi sikuweza kusema nanyi kama watoto wenye tabia ya rohoni,
sikuweza kusema na ninyi kama watoto.
Haongei wana, kama watoto
Wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini,
wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama watoto wachanga katika Kristo.
kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa,
Na aliwanywesha maziwa,
sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza.
sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza.
Naam, hata sasa hamkiwezi, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini.
Hata sasa hamkiwezi, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini.
Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi?
Ikiwa kwenu kuna usuda na fitina, je, sio watu wa tabia ya mwilini ninyi?
Tena mnaenda kwa jinsi ya kibinadamu?
Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu.
Maana hapo mtu mmoja asemapo, mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu?
Ninyi si wanadamu?
Basi Apolo ni nani? Na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Mimi nalipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kuzaa ni Mungu.
Yes. Yes.
Hivyo apandaye si akuzaye.
Yes.
Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja.
Yes. Acha hapo.
Yes.
Paulo anaongea anasema, siongei na ninyi kama wana wa rohoni, naongea na ninyi kama watu wa mwilini.
Yes. Amen.
Na anaonyesha kabisa ana mambo hajawaambia hawa jamaa.
Yes.
Anawaambia hata sasa hamwezi chakula kigumu.
Yes.
Kuna siri nataka niwape, lakini ninyi mmezoea bla bla.
Amen.
Kwa hiyo hata sasa ninyi hamwezi chakula kigumu.
Yes.
Maana watu ambao wameshakuwa, kwao hakuna husuda, kwao hakuna fitina, kwao hakuna uzushi, kwao hakuna uasherati, kwao hakuna hivi.
Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Hawa ni watu waliokuwa. Paulo, kuna mambo Paulo hajawaambia hao jamaa kwa sababu anawaona tabia zao, hawafai kueleza haya mambo.
Yes. Yes.
Na ndio maana kwenye kanisa la Korinto lilisumbuliwa sana pia na tabia za uasherati na ulevi.
Amen. Amen.
Paulo anawaandikia, anaambia ninyi ni watu wa mwilini sana. Maana imefika hatua watu wanachukua mpaka wake za, yaani walikuwa na wanawake wengi. Yaani baba akioa binti mdogo mdogo, mtoto wake mkubwa wa mama mwingine anachukua. Akaambia ninyi ni watu wa tabia za mwilini sana.
Yes.
Kwa hiyo mambo haya ya kiroho hamwezi kuyaelewa, na kwa sababu hiyo hamwezi kuwa warithi.
Amen. Yes.
Mtahangaika, hamtapata, mtalia, hamtapata. Ili mpate, lazima kuna tabia za uwana mzibebe.
Yes. Amina.
Wanangu, niwaambie kitu.
Amen.
Wokovu sio maombi.
Kabisa.
Na kama unajidanganya kwamba wokovu ni maombi, umedanganyika.
Yes.
Wokovu sio maombi.
Yes. Amen.
Wokovu ni lifestyle. Na hiyo huo mwenendo wa wokovu wako ndio unaosababisha kuzaa matunda.
Yes. Amen.
Unaweza ukafunga, ukapiga maombi, ukafunga na kufunga tena, halafu kashangaa vitu havitokei.
Yes. Hapo.
Sio kama vitokei. Halafu nikueleze wazi, huu ulimwengu wa kiroho umedesigniwa, yani wenyewe uko automatic.
Amen. Yes.
Kuna mkao ukikaa kuna vitu vinatokea, kuna mkao ukikaa kuna vitu vitatokea, kuna mkao ukikaa kuna vitu vitatokea.
Amen. Amen.
Na ndio maana utaona watumishi wote wa Mungu walioenda na Mungu kwenye Agano la Kale mpaka Agano Jipya, utaona staili zao za maisha tofauti.
Yes. Amina.
Alivyoenenda Ibrahim sivyo alivyoenenda Musa, sivyo alivyoenenda Joshua, sivyo Elia, sivyo Nehemia, sivyo wale kuna staili ukiishi kuna mambo yanatokea.
Yes. Amen. Yes. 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 Amina.
Ibrahimu hajaweza kufanikiwa kufanya muujiza wowote kwenye maisha yake.
Amen.
Kwa nini? Staili aliyokuwa anaishi haiamui miujiza.
Yes. Amen.
Lakini Musa, staili aliyokuwa anaishi ilikuwa inasababisha nguvu za kuperform miracle.
Yes. Amen. Yes.
Elia alivyokuwa anaishi, ndio maana alikuwa na uwezo wa kufanya vitu ambavyo wengine hawawezi kabisa.
Yes. Amina.
Elisha, staili ya maisha aliyokuwa anaishi, watu wa mji wakamkusanyikia Elisha, wakamwambia, mzee, mji huu ni mzuri, lakini mji huu shida yake maji yake ni machungu.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Sisi tumejazana hapa, ila hatuna uwezo wa kubadilisha hii situation.
Yes. Amina. Yes.
Tusaidie wewe mtumishi wangu, tusaidie.
Amina.
Elisha akasema, nileteni chombo kipya.
Yes.
Kwa nini? Staili ya maisha inaamua mambo gani yatokee.
Amen. Amina. Yes. Makofi yako ni kidogo na vigelegele, mbona hakuna sasa?
Na hii ndio kanisa ambalo limepotea mwelekeo kabisa.
Yes.
Halafu nikueleze uwazi leo, niamini ninachokuambia.
Amen.
Kuna wengi wanafundisha kwenye madhabahu ndio wapinga Kristo wenyewe.
Kabisa, kabisa.
Unaweza kutaja mpinga Kristo anatokea na mapembe gani? Ndio wenyewe. Kwa sababu mafundisho yasiyo ya kweli ni mpinga Kristo, kwa sababu yanaleta giza.
Yes. Yes.
Yakileta giza ndio mpinga Kristo mwenyewe.
Amen.
Mkristo wa kweli anajengwa katika msingi wa neno imara la Kristo.
Yes. Amen.
Ajue mimi ni mwana, natembeaje, nasemaje, naishije.
Yes. Amen.
Huyo ndio Mkristo sawa.
Yes.
Sio Mkristo anayeondoka kanisani na vibe, ameondoka na sisimka, halafu akasha kona ya kwanza, akasha ya pili, ya tatu, amerudi kwenye uzinzi wa kale, kwenye umbea wa kale, kwenye matukano ya kale, kwenye tabia za kale.
Yes. Amen. Eh. Eh. Yes. Eh. Amina.
Huyu anasumbuka.
Yes.
Ukitaka kuingia kwenye ufalme mwingine, ule ufalme umalizane nao kabisa.
Amen.
Ukabidhi mikoba, ukabidhi uongo, ukabidhi uzinzi, ukabidhi kiburi, ukabidhi chuki, unakabidhi, unaondoka ukiwa mpya.
Yes. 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 Amina.
Anasema basi uvueni kabisa mwenendo wenu wa zamani.
Yes. Amen. Amina. Yes.
Kwa nini? Zamani kuna mwenendo tunauenenda. Anasema muuvue kabisa.
Yes.
Kwa habari ya mwenendo wa zamani, muuvue ili mje huku mkiwa watu wapya, ili mfae kukaa na Mungu na kurithi vya Mungu.
Amina. Amina. Yes. Amina. Yes. Amina. Yes.
Amen.
Amen.
Na ndio maana leo mimi nimejifunza kitu.
Yes.
Unajua uongo una nguvu kuliko kweli.
Amen.
Simona hapa mjaja. Ningeitisha ibada ya kupaka mafuta,
Yes.
wangejaa.
Yes.
Si kweli?
Amen.
Ningeitisha ibada nikaipromote. Kuna maji ya kuwafanya watu wafanikiwe kwenye biashara. Hii ndio tu maajabu.
Yes. Amen.
Hata wazinzi wanachukua maji ili wakainue kwenye biashara.
Kabisa.
Huu ni uongo.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Niaminini mimi. Huu ni uongo. Kwa nini?
Yes.
Mungu hajipingi kwenye neno.
Yes. Amina.
Halafu kama wewe ni mwana wa Mungu, lazima ukubali mchakato.
Yes.
Lazima ukubali njia.
Amen.
Kama hutakubali, pewa mafuta, pewa vitambaa.
Yes. Yes.
Hata mimi ninayo mafuta yako hapo ofisini. Hata upewe kitu cha kiroho kiasi gani, utoka na vibe na kaimani kwa huo muda, baadaye unaingia kwenye maisha ya kale, unafeli.
Yes. Amen. Yes.
Wokovu ni staili ya kuishi.
Amen.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Wewe haujai kuona? Haujai kuona watu wako ndani ya wokovu?
Yes.
Baba Mungu, mtumishi wa Bwana, niombee nataka kuolewa, ila na michepuko hivi. Mungu sio dhalimu.
Yes.
Mungu sio dhalimu hata kidogo. Kwa sisi tutaomba kama watumishi kwa damu ya Yesu.
Amina. Yes. Yes.
Pokea, pokea.
Yes. Yes.
Unashangaa wa kwanza fyu, wa pili fyu, wa tatu fyu.
Amen. Yes.
Yale maombi hayafai. Lile kanisa halina upako, nenda hata kwa MWAMPOSA.
Amen.
Nenda kila mahali.
Yes.
Utajua kwamba wokovu wa kweli ni staili ya kuishi ili uweze kuvivutia vitu kwenye maisha yako.
Yes. Yes. Amina. Amina.
Hapa msipoitika ndio hivyo hivyo.
Yes. Amen.
Wokovu wa kweli ni namna unavyoishi ili uwe na nguvu ya kuvutia vitu.
Yes.
Hata kama hutaki inzi, wewe nunua utumbo. Utanielewa?
Yes.
Eh? Hata kama upendi inzi, nunua utumbo tu.
Yes, watakuja tu.
Tembea nao.
Yes.
Wokovu ni lifestyle.
Yes.
Kuna namna ukiishi. Ulimwengu huu wa kiroho hauushawishi.
Amina.
Ni hamjaelewa kitu. Okay, niliuliza juzi hapo, juzi.
Yes.
Mwaka ule niliuliza mwaka jana, nikasema hivi, mnafikiri kwa nini hapo zamani hakuna manabii wengi kiasi hichi?
Yes. Amen. Amen.
Watu walikuwa hawaoni, walikuwa wachungaji tu, na wachungaji wenyewe wamechoka, kiatu mpaka kimepinda namna hii, mpaka kimetoboka, ndio anaonekana kama mtumishi wa Bwana Yesu.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Akionekana aliyevaa vizuri, Freemason huyo. Watu walikuwa hawaoni, wapo lakini hawaoni.
Yes. Yes.
Mtu akitabiri sema mapepo, lakini sasa hivi roho ya kinabii inafanya kazi.
Amen. Yes. Amina.
Swali ni hili, hapo kale hawakuona kwa sababu gani?
Hapo, hapo.
Mwaka 2000 tu na 2000 tu hapo nyuma, 2000 tu, ili wimbi la maprofeti hamna.
Yes. Yes.
Ni kweli sio kweli?
Ni kweli?
Ni kweli sio kweli?
Ni kweli?
Hamna.
Yes.
Sasa Biblia imebadilishwa.
Amen. Hapana. Ni ile ile.
Imebadilishwa Biblia. Ni ile ile.
Yes.
Kwa nini walikuwa hawaoni?
Hapo.
Hawajui namna ya kuishi.
Yes.
Kuna namna wamekalili wokovu. Okay.
Unaweza ukamjua Mungu upande huu,
Yes.
halafu mwingine akajua hapa, akajua na hapa.
Amen. Yes.
Sasa wewe unayejua hapa usibishe aliyeona na huku.
Amina.
Mwingine anajua hapa, anajua hapa, anajua na hapa.
Yes. Amen.
Hakuna anayemjua Mungu moja kwa moja. Sasa mwingine anayejua hapa akiambiwa ya hapa anabisha.
Yes, hayupo. Amen.
Ndio shida inayofanya Wakristo na kuwa mazezeta wa kiroho.
Yes.
Anaelezwa habari za hapa, yeye anajua huku, asema hamna bwana, hamna bwana.
Amen.
Wewe hujui hapa.
Yes.
Ndio kilichofanya sasa watu wameenda mbali, wametafuta, wanajua hapa, wanajua na hapa, wanaanza kufanya vitu ambavyo wengine wanashangaa.
Amen. Yes. Amina. Amen. Yes.
Manabii wa uongo, kama original ipo na fake ipo, kama fake ipo na original ipo.
Amen. Yes.
Sasa kilichofanya wameanza kuwa wengi na kuona
Amen.
ni namna ya kuishi.
Amina.
Isaya alikuwa na chuo cha kinabii, Samueli alikuwa na chuo cha kinabii.
Yes. Amen.
Ndio maana unasikia wana wa manabii wakamwambia Elisha, sio manabii, lakini wanaingia kwenye madarasa ya prophetic, wanajifunza, wakaanza kuzoom mambo, wanawaambia wana wa manabii, wanasema, wanamwambia Elisha, unajua bwana wako ataondolewa.
Yes. Amina. Yes. Amen. Yes. Amina.
Wao sio manabii, ila wamejifunza lifestyle, macho akaanza kufunguka, wakaanza kuona vitu ambavyo kwa kawaida usingeviona.
Yes. Yes. Amina. Yes. Amina. Hey.
Kwa hiyo vile vyuo havifundishi maombi, havifundishi maombi, vinafundisha namna ya kuishi, namna ya kutenda, namna ya kusema.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Yes.
Kwa sababu kuna namna ukiwa nayo vitu unavivutia, viwe vinataka ama havitaki, vyenyewe vinakuja tu automatic.
Amen. Yes. Amina. Amina. Yes. Hey. Yes.
Kama wana wa ufalme wangejitahidi, mimi nakwambia hivi, vita ulio nayo wewe, vita kubwa ulio nayo ni vita ya kuishinda dhambi ya mwili.
Amen. Yes. Amen. Yes. Yes.
Tamaa za mwili, mawazo mabaya, nia mbaya, fikra mbaya, msemi mbaya, mwendoko mbaya.
Yes. Yes.
Hiyo ndio vita ulio nayo kubwa, ambao utakiwa ushepiwe, iwe kama mtu uliopruniwa matawi ili uweze kunyooka sawa sawa.
Yes. Yes.
Kwa nini?
Yes.
Kwa sababu hivyo ndio vinavyokuvuta nyuma. Asubuhi ulikuwa umeokoka, mchana umepiga umbea mpaka umeshiba, umekuvuta nyuma.
Yes. Amina.
Baadaye ukasema Baba nisamehe, nitakase Bwana, nisafishe, ame. Na kuna wengine niwaeleze sasa wazi, niaminini ninachowaambia.
Yes. Amen.
Biblia inasema msimamapo na kusali sameheni.
Yes. Yes.
Msipowasamehe watu makosa yao, Baba yenu hata wasamehe.
Amen.
Kwa taarifa yako, kuna walokole utawakuta jehanamu.
Yes.
Hata usipoitika ndio hivyo hivyo.
Yes. Ongeza amina yako kubwa sasa kwa Yesu.
Kuna walokole, wewe unajifanya tu upigi laga, umeacha michepuko, lakini ukizingua unaenda jehanamu.
Yes.
Kwa sababu wewe unakuwa na kibiu na bifu, hapo umeokoka. Hizi sio staili za maisha yetu sisi wana wa Mungu.
Yes.
Nikueleza kabisa. Na hii huwa hainogi, lakini hivyo hivyo unakunywa kavukavu.
Amina. Yes.
Nina jambo moja tu, kueleza ile kweli ya Mungu iliyo hai, kwa sababu ndio inayomfanya Mkristo bora.
Amen. Yes.
Sio mafuta ninayo pia, sio maji naweza kukupa, sio barikiwa.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Haikufanyi mwana, itakufanya mtoto.
Yes, wa Mungu. Yes.
Mtoto mdogo anacheza kwenye matope, mwana analuka matope.
Amen.
Ni mtu aliyekuwa.
Yes.
Ukiona mtu anacheza na matope, anacheza na dhambi, huyu ni mtoto mdogo.
Amen. Yes.
Kwa sababu hiyo, huyu kurithi kwake ni ngumu, atalia hataitikiwa.
Yes. Amen. Yes.
Na hii ndio injili ya Kristo, tukiwa waelewe. Mimi hapa kuwa mchungaji, si kwamba nasema ni muombaji.
Yes.
Mimi nachunga maisha yangu, na ninajua kabisa hata wewe kwa tabia ukizisikia kwangu huwezi kunisikiliza tena.
Amen. Yes.
Hata kama ninashusha moto, mchungaji anaomba huyo, lakini bwana mzinzi, huwezi kukubali.
Yes.
Kwa hiyo Ukristo ni maisha.
Yes.
Mchungaji yule bwana anaongea vizuri, lakini bwana wakisema tu lakini, tayari doa limeingia kwenye shati jeupe.
Yes. Kabisa. Amen.
Kwa wana wa Mungu, ili mfike hatua mzivutie baraka za Mungu, mvutie ndoa njema, mvutie uzao mwema, mvutie biashara kubwa, mvutie miradi mikubwa.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Ni namna ya kujishepu kuishi,
Yes. Amen. Amina. Yes.
sio maombi. Hakuna kitu Kama unajua unaweza ukatafuta upako mlimani ukaenda ukafunga siku 40 mpaka ukija unasema Bwana asifiwe. Yaani unaifanya una upako, halafu kuna kazambi kana kuzinga, kanasema mwache tu aje, mwache huyo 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 huyo. Chwa!
Yes.
Chini. Ule upako umetafuta siku 40, baadaye Baba Mtakatifu ni rehemu.
Yes.
Yaani umetafuta kwa shida, unapata kirahisi.
Yes. Amen.
Na Ibilisi ndio anapotegea watu hapo. Na ndio maana nakupa siri hii.
Yes.
Siku utakapoona dhambi inaleta nguvu, inaleta nguvu kwenye maisha yako.
Amen.
Yaani kuna vitu vya kushawishi, take care.
Amen. Yes.
Muujiza uko karibu.
Amen.
Anakuvuta ili akuweke chini ili aibe ule muujiza. Na ndicho kinachofanyika kwa Kristo.
Yes. Ongeza amina kubwa sasa kwa Yesu.
Mungu analia. Anaangalia watoto wake wanalia, baba, baba maisha ni magumu, hali ni mbaya baba. Mungu anasema, oh mwanangu, mtumieni basi, mtumieni hata 200,000 mtumieni.
Yes.
Inatumwa ile laki inakuja hiyo, hiyo inakuja inapepea, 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 inakaribia karibu tu hapo. Ameletwa na ibilisi ngwala kwenye uongo pia chini. Adui anaidaka.
Yes.
Ulimwengu wa kiroho unatenda kazi kwa sheria.
Yes.
Sio vile unavyofikiria kwamba nabomoa, napiga. Kamuulize Musa na Ibilisi na Mikaeli watakueleza.
Yes. Amen. Yes.
Akaambiwaje? Musa akaenda. Malaika Mikaeli akaenda kuchukua mwili wa Musa. Anataka kuubeba.
Yes.
Shetani akamwambia, we tulia.
Mm-mm.
Tulia. Kwa nini? Huyu jamaa huyu naishi naye.
Yes.
Anamuonyesha hii bidhaa alionayo huyu sio ya kwenu, ni ya kwangu.
Amen. Mm. Mm.
Hichi kitambulisho sio cha EAGT, hichi ni cha uzima, urejesho na uzima.
Yes. Yes. Mm.
Kwa hiyo una vitambulisho, una nembo.
Amen. Mm. Mm.
Akasema hamna, mimi nimetumwa na Bwana. Anasema wewe acha ujinga.
Mm.
Baadaye Mikaeli yule alimtoa malaika mbinguni akasemaje? Bwana akukemee.
Yes.
Mwenyewe kanyuti.
Mm.
Ibilisi anamshinda shetani, anamshinda Mikaeli kwa hoja.
Yes.
Anamwambia unautaka mwili wa Musa kwa nini?
Amen.
Huyu nina jambo naye.
Mm.
Mpaka Mikaeli mwenyewe akatulia, akasema Bwana akukemee.
Yes. Yes.
Unaanza kujifunza kwamba kumbe unaweza ukang'ang'ana na baraka zako.
Mm.
Halafu akamwambia wewe acha, tulia. Anachukua kirahisi kwamba sheria hii inakubana, hapa uruhusiwi kutulia, lete. Anachukua kirahisi kabisa, umeangalia na macho yako.
Yes.
Kwa nini sheria inakubana?
Amen.
Ili upewe vitu, malaika wanahusika.
Mm. Yes. Amen.
Malaika wanahusika. Kwa nini wanahusika?
Yes.
Anasema na hao ni roho wanaotumika wakiwahudumia wanaorithi wokovu.
Yes.
Wanakuhudumiaje? Baraka imekuja, adui akitaka kuzuia wewe anaacha.
Mm.
Akitaka kukushambulia wewe anaacha.
Amen.
Wewe unaacha.
Yes.
Kwa nini? Sasa inafika hatua ibilisi anakuja na hoja. Anasema bwana wewe unataka kumzuia kwa sababu gani?
Mm.
Angalia.
Yes.
Hata malaika wenyewe wanasema hatuibii chizi mtihani.
Mm. Makofi yako wapi na vigelegele sasa?
Nauliza swali, unataka kuzifikia baraka za Mungu?
Yes.
Unataka kuzifikia baraka za Mungu?
Amen.
Mwana wa Mungu nisikilize.
Yes.
Ondoka kwenye hali ya utoto, ingia kwenye uwana ili urithi.
Amen. Mm. Mm.
Na hii mzee ni kujikana.
Yes.
Usidanganywe na mtu, wokovu sio rahisi kama unavyofikiria wewe.
Amen.
Kwa sababu huu ufalme unapigwa vita.
Yes. Yes.
Kuna mpinga Kristo yuko hapa.
Amen.
Anataka kuvutia wengi kwaje kwake.
Mm.
Anataka kuishaona Mungu anaminya maisha yao. Na wana wa Mungu kuminywa kwa maisha yao sio kwamba Ibilisi anakuja na minya.
Yes.
Wao wanapewa katabia ambako katafanya vitu vyao vilale chini.
Yes. Amen.
Halo?
Amen.
Halo tena.
Amen.
Sema style ya kuishi inaweza kuvutia vingi. Utaona sasa hivi duniani kila mmoja jamaa, ukitaka kumuunganisha na mtu anakuja, kwani ni mwaminifu jamaa?
Yes.
Ni mwaminifu. Lakini unaweza kukuta huyu anayekuuliza ni mwaminifu, hana uaminifu hata chembe, ila yeye anataka mwaminifu.
Yes. Amen. Mm.
Ni mwaminifu?
Hapo.
Ndio ni mwaminifu, mlete.
Yes.
Ila yeye ofisini kwake sio mwaminifu, kwenye kazi aliyopewa sio mwaminifu.
Mm. Amen.
Leo kuna Wakristo ambao sio waaminifu hata kidogo.
Mm. Yes.
Wanatamani Mungu awatendee, lakini wenyewe sio wa kweli. Baba Mtakatifu niinue, Baba nifanikishe, lakini yeye sio mkweli.
Amen. Mm. Mm.
Mimi nakwambia ukweli, haki huinua taifa, ila dhambi ni aibu kwa watu wote.
Yes. Amen. Yes. Amina.
Na injili hizi watu hawapendi,
Kabisa.
lakini hii ndio inaweza kufanya mtu muujiza ukae.
Yes. Makofi na vigelegele.
Kuponywa ni rahisi.
Yes.
Kuponywa ni rahisi. Ndio maana Yesu alikuwa anawaambia anawaponya, akishawafanyia miujiza anawaambia nenda zako, usitende dhambi tena, lisije likakupata kubwa kuliko hili.
Yes. Mm. Amen. Tena.
Sasa watu hawajui, wanafikiri kwa kanisani ni kwa mganga, anatega kichwa kwa damu ya mwana kondoo, baba pona, pona, amepona.
Yes. Mm.
Akifanya Kanisani humuoni tena.
Yes. Yes.
Anasubiri mpaka ibilisi amtandike, anakuja tena. Wokovu ili ubaki na hayo matunda ni maisha ya milele.
Yes. Amina.
Halo?
Amen.
Halo? Wengi mnapoteza miujiza yenu kwa sababu mnashindwa.
Yes.
Nimefundisha juzi nikasema hivi, Yusufu, mtumishi Baraka, ile issue ya Yusufu ilikuwa sio ya kitoto.
Amen.
Yusufu angejirahisisha tu, kwa kweli asingekuwa waziri mkuu.
Yes.
Ule mlupo alioupata nani? Mke wa bosi.
Yes.
Unajua mwanangu, mimi hapa leo nishatoboa. Yaani hapa chap. Mke wa bosi tena.
Yes.
Mke wa bosi tena. Mke wa mkuu tena.
Yes.
Na sijamtaka amenitaka. Mbuzi kafia kwa muuza supu.
Yes.
Imefanikiwa. Lakini kilichokuwa kinawindwa pale sio hayo.
Yes.
Angepewa kaviaite. Kumbe kuna ukubwa wa kumiliki maviaite.
Yes.
Ndio Ibilisi anavyocheza huu mchezo.
Amen.
Anasogeza mzee, anakusogezea.
Yes. Yes.
Kumbe ukifanya hicho
Yes.
cha hapa kimekufa.
Amen.
Yusuf akasema Ikatokea ile original yake.
Yes.
Wana wa Mungu wengi wanafiaga kwa Potifa.
Amen.
Pale pale kwa Potifa watoto.
Yes.
Nasema hawatoi kwa Potifa. Kamuuliza Samsoni alivyoshindwa kulinda ukoo wake.
Yes.
Amezaliwa na nguvu miguvu mpaka Waisraeli wote wasema, mtumishi wa Mungu Samsoni, wanamkubali.
Yes.
Kwa nini? Amewatetea na mikono ya Wafilisti.
Yes.
Ameshatandika Wafilisti, amewashinda.
Yes.
Hasa hata akitokea wanamheshimu. Unajua ukiwashindia watu vita na kuogopa Wanataka uwe mtawala wao.
Amen. Yes.
Kapigiwa pande huko Gaza. Kaondoka nalo. Hajampata, kapigiwa pande huko Timna.
Yes.
Pa! Wakatoboa macho.
Yes.
Shughuli iliishia Timna.
Amen.
Lakini angejilinda mpaka mwisho. Huyu jamaa angetawala mpaka mwisho.
Yes. Amen.
Ameondolewa kwenye kiti cha heshima mpaka kutobolewa macho. Halafu anaambiwa tuchezee ngoma za kwenu, tuchezee sasa zile ngoma za Kiebrania, cheza huku macho yametobolewa.
Amen. Yes.
Unajua dhambi ni tamu lakini inafedhehesha vibaya sana.
Amen.
Yaani unanuka kama gunia la miaka 20 huko alizini.
Yes.
Yaani mchungaji Shedi, mchungaji Shedi, siku ukizingua ndo utajua hamna anayekupenda. Kila mmoja anaingilia huku, mwingine ameingilia kule, mwingine ameingilia kule.
Yes.
Mwanangu, ili uweze kutoa vitu kwenye maisha yako, unahitaji utembee katika hekima ya Mungu na ugeuze uachane na ya dunia.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Sema kuachana ya dunia. Sema kuachana ya dunia.
Kuachana ya dunia.
Kuachana ya dunia.
Kuachana ya dunia.
Uko tayari lakini?
Yes, niko tayari baba.
Sasa sikiliza, hii vita sio ya kitoto.
Yes.
Kugombana na dhambi mpaka tone la mwisho sio ya kitoto.
Yes.
Wakikukosa kwenye uzinzi, wanakuleta kwenye uongo.
Amen.
Yaani unakuwa ni muongo. Wakikukosa hapo kwenye kiburi.
Yes. Amen.
Biblia inasema mtu mwenye kiburi ni sawa na moshi puani mwa Bwana.
Yes.
Sasa ukasema mimi sizini, kiburi.
Amen. Yes. Hapo.
Yaani wewe unajua ukiingiwa na moshi puani unavyokela. Sasa mtu mwenye kiburi ni sawa na moshi puani mwa Bwana.
Yes. Amen.
Vyote huna ila una kiburi tu.
Yes. Amen.
Hicho kiburi kitafanya vitu vingi visitokee.
Yes.
Okay, kiburi mimi sina, ila wewe usamee.
Yes.
Yaani mtu akikuuzi uwe tamani umlaze shimoni, si umkanyagie wapi, husamei. Lakini Baba Mtakatifu nibariki, husamei.
Yes.
Hebu niulize, vipi katika hayo unakosekana? Twende, soma Matendo ya Mwili. Dakika moja tu tuondoke.
Yes.
Soma Matendo ya Mwili.
Yes.
Alafu mtu akikosekana hapa anajipigia makofi. Kama unapatikana utubu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma Matendo ya Mwili.
Yes.
Okay, anasema hivi, Matendo ya Mwili. Kitabu kile cha Wagalatia. Wagalatia ngapi? Hebu tusome hapo. Soma Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19.
Soma hapo haraka haraka.
Mstari wa 19.
Mstari wa 19 anzia hapo.
Maandiko yanasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Matendo ya mwili ni dhahiri.
Ndiyo haya.
Naomba msikilize huu waraka.
Yes.
Ukikosekana tu hapo piga makofi.
Yes.
Anza la kwanza,
uasherati, uchafu,
la pili, la tatu,
ufisadi,
la nne,
ibada ya sanamu, uchawi, uadui,
la tano, la sita, Hapa sasa kuna mtu anakosekana hapa. La saba, sidhani kama mtu anatoka hapa.
ugomvi,
La nane, sidhani hapa mtu anatoka kabisa hapa.
wivu,
La tisa, hiyo ndio mwalimu mkuu.
yes, hasira, fitina, faraka, uzushi.
Bwana, ngoja.
Yes. Yes.
Vipi unatoka?
Hapo. Yes.
Nakuuliza unatoka?
Hapo.
Hebu yarudie tena.
Yes.
Na uone kwamba hiyo Biblia imeandikwa ni hakika. Hebu rudia hayo, yarudie tena. Sio kwa sauti.
Nirudie tena.
La kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, la nane, la tisa, la 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi
Yanaendelea.
na mambo yanayofanana na hayo.
16.
Yes.
Ngoja. Anayetoka katika hayo ajipigie makofi. Kama hutoki tulia.
Yes. Yes. Yes.
Yaani ukiona unatoka hapo, piga makofi.
Yes.
Yaani ukiona kwenye hayo unatoka. Hayo yote yaliyotajwa unatoka, piga makofi.
Yes. Yes.
Maana yake baraka ingekuwa imeamliwa leo, haitui kwa yoyote katikati yenu.
Yes. Amina. Yes, weka makofi kwa Bwana sasa.
Hiyo inauma, haiwezi kupiga mpaka ulazimishe.
Yes.
Piga tena makofi.
Yes. Yes.
Hizo ngoma 10 na ngapi? 15, 16.
Yes. Na mengine yanayofanana hayo.
Mwanangu hapo utoki. Sasa hiyo ndio vita.
Yes.
Vita yako ni ngoma 16.
Yes.
Upigane nazo uzishinde. Watembea katika barabara.
Amen.
Na ndio maana kwenye klasi ya prophetic,
Yes. Amen.
mwanangu,
Yes.
yani
Yes.
unahitaji kushepiwa vibaya sana.
Yes.
Tena unataka kushepiwa sana.
Amen.
Kwa sababu kati ya vitu vinavyosababisha macho kufa ya kiroho.
Yes. Yes.
Sawa eh?
Amen.
Hayo mambo yanasababisha uwe kiziwi na kipofu.
Yes.
Na ndio maana manabii wanafundishwa namna ya kuishi.
Yes.
Ndio maana manabii ni rahisi kufanikiwa sana kuliko wachungaji.
Yes. Amen.
Kwa nini? Wachungaji hawajui. Watembea vuluvululu.
Yes.
Unakuta ni mchungaji lakini lina hasira na washirika wake. Ni mchungaji lakini mwenyewe ni mzinzi, mbabaishaji. Hiyo mzee unafundishwa lifestyle.
Yes. Amen.
Kwa hiyo kuna namna unajielewa, unajua, yaani kuna namna unajua kwamba yani mimi hapa nishazingua. Yaani uhitaji nabii yani. Yaani kuna namna ukiishi unajua hapa mimi nishazingua hapa.
Yes.
Hii nishazingua hii. Kwa hiyo unajishepu, unajitengeneza mwenyewe mpaka unafika tu unaanza kufaa.
Yes.
Unaanza kuona ndoto, ukiona ndoto inatokea.
Yes.
Unashangaa unaanza kufikiria mtu, unafikiria vinatokea. Hivyo vinakwenda, unavyojishepu, bado unashangaa tu, kesho yako unaiona kutokea leo.
Yes. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Yes.
Na hiyo hautatumwa kuabudu, hautatumwa kuomba, hautatumwa kutoa, hautumwi.
Amen. Yes. Amen.
Maana unajua hichi kitanipeleka pale.
Yes.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen. Yes.
Wakati nimelala hapo usiku,
Yes.
ilifika saa 8:20,
Yes.
nikaamka.
Yes.
Nikawa na tafakari, nasema Mungu, kuna vitu naviwaza, nasema nawazaje kufika pale, nionyeshe njia.
Yes.
Niambia njia gani nyingine ngeni?
Yes.
Unaoitaka njia ngeni gani? Unatafuta njia gani tena?
Yes.
Nikasema nionyeshe, nataka kufika pale, kuna vitu navitamani. Yaani mimi kuja kulala huku sio kama nashinikizwa, napenda ili nikiwe kwenye uwepo wa Bwana.
Yes.
Akaniambia
Yes.
ni kwa maombi tu utafika.
Amen. Yes.
Juzi tumelala hapa na vijana wachache wanne, nikawa nawafundisha.
Yes. Yes.
Nikawa nimewaita ofisini hapo usiku, Elia na wenzake.
Yes.
Nikawa ukimueleza kitu ambacho sio Biblia anakwambia acha.
Yes.
Sio unajua bwana mtumishi nini sio tu jamaa sisi nguvu za giza we.
Yes.
Sio yule bwana kama eti ameanzisha si mila kwa maana yeye ni za hapa tu.
Yes.
Ndio maana ule jamaa nimegundua anafanya maajabu kuliko maajabu.
Yes.
Sisi tunatania.
Amen.
Sisi tunatania.
Yes.
Mpaka sometimes unasema hivi kweli mimi nafaa kuwa mchungaji kweli? Hebu watu unaangalia wachungaji wenzako, mimi nafaa kuwa mchungaji kweli? Maana unaangalia unaona pale na kakilaka pale. Unajitahidi, tunakuwa. Amen.
Amen.
Tunakuwa kila siku, ujitahidi sana. Paulo anamwambia Timotheo, ujitahidi kujionyesha umekubalika. Jitahidi kukua, kuna vitu unaviacha. Unajitahidi, oh kamekuvuta, kamekusumbua, bado unamlilia Bwana, bado unamlilia Bwana, kana kufa hako.
Yes.
Unamlilia Bwana, baadaye unafaa sasa. Na ukishafaa kila mmoja lazima akuone.
Amina.
Na kila mmoja lazima akutafute. Na kila mmoja lazima akusikilize.
Yes.
Na kila mmoja lazima akupe vitu.
Amen. Amen.
Umetoka kwenye maombi, umepuliza muda wa kutosha kidogo tu kwenye kikao cha ushilawadu. Halafu nakuta mtu akitoka hapa haleluya haleluya, kumbe ashaondoka kwenye njia muda.
Yes.
Alifanya huko na Yesu. Ana ka lifestyle kutembea tu. Huo ni mtembeo wa nje, lakini rohoni wewe ushaacha njia.
Yes.
Unatembea kwa unyenyekevu kabisa kwa sababu ulikuwa unasengenya, umeomba muda mrefu.
Amen. Mm.
Wanangu sikilizeni, ni namna tu ya kuishi, maisha yanabadilika.
Yes. Yes.
Narudia tena, namna tu ya kuishi, kila kitu kinabadilika.
Amen. Amen.
Niliwapa ushuhuda mama mmoja na baba mmoja alikuwa anakaa mahali.
Yes. Yes.
Mama akawa ndege wa kila mti, akapata HIV.
Mm. Yes.
Baba wa watu ni mwaminifu kweli, ni mcha Mungu kweli. Mama akapata HIV. Wamekaa muda wa kutosha.
Yes.
Baadaye mama akaumwa, akaenda kupima hospitalini.
Yes.
Kupima,
HIV.
mama ana HIV, baba hana.
Yes. Eh.
Mwenye haki anaokolewa.
Yes.
Ila na wewe ukiwa saa mbovu isiyorekebishika,
Mm.
jiandae na zinaitwaje zile dawa? Na Trump anataka kuziahirisha.
Yes.
Akapimwa akakuta mama yuko mzima, yuko na matatizo, baba yuko salama.
Yeah. Yes. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu amejua namna ya kutembea.
Yes.
Ndio lile andiko linasema ujapopita katika mwali wa moto hautakuunguza.
Amina. Yes.
Ukipita katika maji mengi hayatakugharikisha.
Mm.
Kwa nini?
Yes.
Wewe uko na Bwana.
Mm.
Ukiwa umeanguka, umeinama, umeanguka, ueleweki, utaenda na maji.
Mm. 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 Yes.
Staili yako ya kuishi itavutia vitu kibao na utafanikiwa sana.
Yes. Amina.
Simama mahali ulipo.
Yes. Makofi vigelegele kwa Bwana Yesu.
Sasa sema ehe, nimegundua hapa wote mna viraka.
Eh. Yes.
Takiwa ombe msamaha mbele za Bwana.
Amen.
Kwa sababu yale matendo ya mwili yaliyotajwa hapo, hakuna aliyejipigia makofi.
Yes. Yes.
Ambaye angejipigia makofi tungemweka pembeni, lakini nishona wote hamna. Kwa hiyo wote tuna matatizo.
Yes.
Yalikuwa matendo mangapi?
15.
10 na ngapi? Naomba urudie kuyasoma mara moja afu tuombe.
Yes.
Ili utafute una udhaifu gani, eneo gani, umuombe Bwana msamaha. Halafu hiyo hali si kwamba ukiomba hapa imeisha. Hiyo ni vita yako mwanangu.
Yes.
Si mmeona wale ambao hamwezi kusamehe? Kwa sababu ukisikia mahubiri kama haya, namsamehe, namsamehe, amen.
Yes. Yes.
Ukifika nyumbani ibilisi amerudi, utamsameheje?
Yes.
Amekumbuka alichokufanya, utamsameheje?
Mm.
Unaanza tena move nyingine. Ukifika kanisani ukisikia mafundisho, nimemsamehe.
Mm.
Ukirudi nyumbani anakuja tena. Wewe ni mjinga. Unamsameheje? Wewe hujasoma Biblia?
Yes. Jino kwa jino.
Jino kwa jino.
Yes.
Soma maandiko mara moja hapo. Matendo ya mwili ni dhahiri.
Yes. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati,
Ehe. Ehe. Ngoja mimi nitataja. La kwanza,
uasherati.
uweke kituo ili yaingie kwenye akili zako.
Mm.
Kwa sababu Washati wewe hawaelewi vizuri.
Yes.
Unaweka kituo kwanza.
Yes.
La kwanza,
Uasherati,
sije kama mtu anatoka hapo. La pili,
uchafu,
sije kama mtu anatoka hapo. La tatu, kuna mtu anauliza swali, mchungaji, uchafu kivipi?
ufisadi.
Sasa tushapita muda wa darasa, uje Ijumaa. La tatu, la nne, ibada ya nini?
La nne, ibada ya sanamu. Ya sanamu.
Kuna watu watauliza, mchungaji, ibada ya sanamu ni ibada gani? Ile ya Roma kwenda kuinama kwa Bikira Maria. Nitamani tungekuwa na muda wa kufundisha hivyo vitu hapo, ibada za sanamu. Watu wazielewe kwa makini.
Yes. Yes.
Sasa muda umeisha. La tano,
Uchawi,
au uchawi hakuna asiyejua. Yaani hapa hata mtoto anajua uchawi. La sita,
uadui,
hata wadui wanaujua. La saba, hata wenyewe wanaujua na wanagombana.
ugomvi,
La nane, wanajua maana wana wivu, hata akiona mwenzake amestawi, amevaa wigi nzuri, hataki, ataka achakae.
wivu,
Twende. La tisa, wana hasira, ndio.
Hasira,
10, fitina, anamfitinia mwenzake kazi, anaichombeza, anampaka akose ili aende kupata shida.
fitina,
La 10, faraka.
faraka,
Ese. 11,
uzushi.
wanajua uzushi kabisa. Mtu mzushi, Biblia inasema mtu mzushi mkatae. Kwa nini anazusha mambo ambayo sio ya kweli?
Yes.
Mchungaji amezini jana, kumbe sio kweli, mzushi.
Yes.
Mama mwenyekiti amenifanyia hichi, mzushi.
Yes.
Shujaa wa Daudi mzushi, mkatae.
Yes.
11, 12, husuda.
Husuda.
Wanangu, husuda ni nini? Husuda ni nini? Au utaelewa mwenyewe.
Yes.
Endelea.
Ulafi.
Au wanaujua tu. Huwa kuna sejua ulafi. Endelea.
Ulevi.
Wale wa moja kuanzisha nyingine. Endelea.
Na mambo yanayofanana na hayo.
Kumbe kuna mengine hajaandikwa, maana Biblia isingetosha. Yaani ni hivi.
Yes.
Sasa na mambo yanafanyana na hayo. Anasemaje? Endelea kusoma mstari.
Uasherati.
Yanayofanana na hayo, endelea hapo. Na mambo yanayofanana na hayo.
Aha. Na mambo yanayofanana hayo. Katika hayo
Katika hayo.
nawaambia mapema.
Yaani sio jioni, early the morning. Asubuhi na mapema na kueleza.
Yes. Yes.
Katika hayo nakuambia,
Mapema kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu wanao ambao watu wenye kilaka kwenye mambo ya jinsi hiyo.
hawataurithi ufalme wa Mungu. Yes.
Kama hamjapiga makofi, shetani angeshuka, Mungu angeshuka saa hizi, mnasemaje?
Yes, hapo.
Sio mimi, ni Biblia inasema hapo. Anasema watu wa jinsi hiyo hawaurithi.
Yes.
Vipi sasa Yesu angetokea ungeenda?
Hapo. Hapo.
Hebu mwangalie mwenzako, mwambie unaenda.
Yes. I see.
Sasa ndio unagundua kwamba ukizingua tu jehanamu.
Yes.
Afadhali upige mambo yako kabisa hapa.
Yes.
Nakupa ushauri. Kuliko upige hivi mara hivi. Yaani afadhali kwamba ujikae kwamba wewe ni baridi au wewe ni moto kuliko uwe neutral.
Yes.
Watu wafanyao hayo hawataurithi kwenye ufalme wa nini?
Wa mbinguni.
Kama hawarithi, wana haki ya kupewa baraka za mbinguni?
Hakuna.
Eti mtumishi Baraka. Kama mbinguni hawaingii, swali, je, wanaweza kupewa baraka za mbinguni?
Hapana. Yes.
Kumbe sisi ndio tunazingua.
Amen.
Sogea mbele watu wote.
Yes. Yes.
Leo uondoke na wokovu mpya. Hebu sema wokovu mpya. Uondoke na maisha mapya kabisa. Leo umwamini Yesu kwa upya. Hey, mchungaji, sisi sijamwamini Yesu. Kama hapo hujapigia makofi, we bado. Na hii huenda kuna wengine hawana muda wa kuishi miaka mingi. Kwa hiyo uwe makini, usicheke. Kwa sababu gani? Avunaye hujui mundu ameweka attention kiasi gani. Unaweza kavunwa saa yote. Miaka kuishi ni 70 tu na 80. Lakini Mungu anaweza akasema, Bwana wewe Bwana hutaki kukaa muda mrefu, njoo ili usikorofishe. Sasa natamani kila mmoja ayatoe maisha yake kikamilifu kwa Mungu, na pia ajifunze namna ya kuishi. Epukana, Mungu yuko hivi, ukitubu na kuungama anasamehe muda huo huo. Kinachofuata ili matokeo yatokee ni namna utakavyoishi sasa.
Uanze maisha mapya, usiishi kama zamani, kuongea kupya, kutenda kupya. Hata wale ambao mpaka msengenye nao waanze kuwapiga mkwala. Ukitoa wewe tabia kunijia kwangu kuniongelesha umbea sitaki, bora kuchukia. Kwa nini? Kwa sababu ili uweze kuutunza wokovu na moto wa Bwana kwenye maisha yako, ili tuweze kuvutia baraka za Mungu. Tusionekane kama wachungaji ambao tunawaponya majeraha kwa juu juu. Tunaambia tu mmebarikiwa, mmefanikiwa, lakini hamfanikiwi. Uliza mchungaji, mbona ametuambia tutafanikiwa? Kumbe kuna mambo ambayo sio ya kweli. Kwa nini? Yale 16 tuliyoyasoma. Uyatoe maisha yako kikamilifu kabisa kwa Kristo. Na tukiomba msamaha utaangalia eneo lako ni lipi. Kuna wengine hawajui udhaifu wao, lakini mwambie tu Mungu, uniepushe, niokoe na dhambi inayonizinga. Paulo anasema wekeni kando kila mzigo mzito na dhambi iwazingao kwa upesi. Kuna dhambi ambazo zinawazinga watu kwa upesi, na hizi huwezi shinda wewe mpaka Mungu akushindie. Weka mkono kifuani tuombe. Naomba watu wote tuombe. Sema, Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu
katika jina la Yesu ninakuja mbele zako
ninakuja mbele zako mchana huu wa leo.
mchana huu wa leo. Tumelisikia neno lako
Tumelisikia neno lako
kwa ukali kabisa.
kwa ukali kabisa.
Umesema tumepona kwa juu juu, hatukuwa waaminifu kulifuata neno lako, kusikia sauti yako.
Umesema tumepona kwa juu juu, hatukuwa waaminifu kulifuata neno lako, kusikia sauti yako, hata yale tuliyoyajua yanayohusu ufalme hatukuwa waaminifu.
Hata yale tuliyoyajua yanayohusu ufalme hatukuwa waaminifu. Tumetarajia kupata, kumbe hakuna cha kupata.
Tulitarajia kupata, kumbe hakuna cha kupata.
Tumetarajia kubarikiwa, kumbe hakuna baraka, kwa sababu maisha yetu tumejiharibia wenyewe.
Tumetarajia kubarikiwa, kumbe hakuna baraka, kwa sababu maisha yetu tumejiharibia wenyewe.
Baba yetu wa mbinguni, ninaomba toba, naomba rehema, naomba msamaha.
Baba yetu wa mbinguni, ninaomba naomba rehema, naomba msamaha, nisamehe Bwana kwa ajili ya yale yaliyosoma, matendo ya mwili ni dhambi.
Nisamehe Bwana kwa ajili ya yale yote yaliyosomwa. Matendo ya mwili ni dhahiri. Baba, ninaomba unisamehe leo dhambi ya uongo, dhambi ya uasherati, dhambi ya kiburi, yale yote yaliyosomwa.
Baba, ninaomba unisamehe dhambi ya uasherati, dhambi ya kiburi, yale yote yaliyo Baba yangu kila udhaifu na uleta mbele zako leo, nakupokea Bwana kwa upya moyo, ufanyike Bwana wangu na Mwokozi wangu.
Baba yangu wa mbinguni, kila udhaifu nilio nao na uleta mbele zako leo. Nakupokea Bwana Yesu kwa upya moyoni mwangu, ufanyike Bwana wangu na Mwokozi wangu. Sitakuacha Bwana wakati wote, kukiwa na dhoruba, kukiwa na majaribu, nitakufuata Bwana.
Sitakuacha Bwana wakati wote, ukiwa na majaribu nitakufuata Bwana,
Sitainama kwenye miungu, nitakutumikia Bwana. Leo hii Bwana Yesu, ninaomba msamaha, nitakase Bwana, nisafishe Bwana, kwani nimesubiri baraka wala hazikutokea, nimesubiri matokeo wala hayakutokea.
leo hii Bwana ninaomba nitakase, nisafishe Bwana,
Maana umesema njia zako ziko juu, nawe unatembea katika njia za haki, ili uwalithishe watu wako baraka.
Watu wako
Nami Bwana sikuwepo katika njia yako. Naomba leo msamaha, naomba leo nitakase.
naomba leo,
Natubu Bwana, naungama Bwana, nisamehe Bwana kwa damu ya Yesu.
naungama unisamehe kwa damu
Ninakusihi Bwana, uwe na rehema, nitakase mimi.
nitakase.
Uliposema Bwana msile nyama na damu yake, hatukutii sauti yako.
Uliposema na damu yako hatukutii sauti yako.
Uliposema Bwana msiue, tumeua kwa maneno.
Uliposema tumeua
Uliposema Bwana msitamani, tumetamani. Uliposema Bwana msizini, tumezini.
uliposema
Uliposema Bwana tusiwe waongo, tumekuwa waongo. Kwa sababu hiyo Bwana, maadui zetu wakainuka juu yetu, wakakamata baraka zetu, wakakamata haki zetu. Hivyo Baba, tumekuwa kama yatima, tumekuwa kama wajane, tumekuwa kama watu walioachwa. Ukiwa umetuandama, mabaya yametuandama. Tulitarajia kufanikiwa, kumbe kumetokea mabaya. Tulitarajia kuinuliwa, kumbe kumetokea uchungu, kwa sababu tumekuacha Mungu uliye chemichemi ya mema. Maadui zetu tumewapa nguvu. E Mungu wetu, tunaomba rehema kama Yoshua alipowaitisha watu akiuliza ni nani aliyesababisha tupate fedheha, akaonekana Akani ameiba vitu vilivyowekwa wakfu. Nami e Bwana, kila kitu ambacho Bwana sikutakiwa kuwa nacho lakini niko nacho, kwa hicho Bwana kinampa ibilisi nguvu ya kunishambulia. Leo ninaungama, ninatubu Bwana Yesu, ninaomba rehema Bwana Yesu, nisafishe Bwana Yesu. Leo hii nagailisha kila njia ya uovu, njia ya mabaya, nagailisha Bwana na kufuata Bwana Yesu siku zote za maisha yangu. Nitakase Bwana, niridhie Bwana. Nimetarajia Falme kupata amani, Tokea mabaya. Nimetarajia mfalme kupata utajiri, umetokea umaskini. Nimetarajia Bwana biashara zangu kustawi, kumbe zimeanguka chini. Baba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha Bwana mbele za uso wako mfalme. Nimeikabili madhabahu yako mbele za uso wako, nimekukabili Bwana, nitakase mimi Bwana. Wewe ni Mungu mtakatifu, uketie pamoja na roho zilizotubu. Nimegundua Bwana ninayo hatia kwa sababu ya matendo yangu, kwa sababu ya njia zangu, kwa sababu ya maneno yangu, kwa sababu ya matendo yangu, kwa sababu ya mawazo yangu. Nimekuwa na mawazo ya uovu, lakini Baba yangu leo nakupokea kwa upya ndani ya moyo wangu. Karibu Bwana Yesu, uniongoze. Roho Mtakatifu, nipe nguvu za kushinda vishawishi vya ulimwengu. Roho Mtakatifu, nipe nguvu za kushinda tamaa za ulimwengu. Roho Mtakatifu, nipe nguvu za kushinda kila dhambi nizingayo katika damu ya Yesu. Ninaomba rehema, nitakase Bwana, nisafishe Bwana kwa damu ya Yesu. Nipe hatua mpya tena ya wokovu, nipe hatua mpya tena ya imani. Nizidi kukuamini wewe, nizidi kukungoja wewe katika jina la Yesu. Kila dhambi inayonizinga kwa upesi Baba, ninaitua kwako. Ninatua hasira, ninatua wivu, natua kiburi, natua uchungu, natua wivu, natua faraka, natua matamanio. Baba, ninatua kila tabia inayonikomba, inayonizinga. Baba Mtakatifu, leo ninaacha Bwana, nageuka mfalme, na kugeukia wewe mwamba wa kale, na kugeukia kimbilio langu, na kugeukia majibu yangu, na kugeukia msaada wangu, na kugeukia ngome yangu. Enda pamoja nami Bwana. Sikuwa mwaminifu kazini kwangu, sikuwa mwaminifu kwa watu wengine, nimekosa uaminifu Bwana. Baba Mtakatifu, umesema mtu mwovu ukopa asirudishe. Baba, nirehemu mimi, nitakase Bwana pale nilipokosa uaminifu mbele zako. Baba Mtakatifu, unapendezwa na kweli iliyo moyoni mwa mtu. Baba, niokoe Bwana, nitakase Bwana, niondolee uovu Bwana, niondolee uovu Bwana kwa damu yako ya thamani. Nipe tena kibali machoni pako, nipe rehema machoni pako, niongoze Bwana. Naiweka wiki hii mikononi mwako Bwana, nipe kusema sawasawa na mapenzi yako, nipe kutembea sawasawa na mapenzi yako Baba yangu wa mbinguni. Mfalme, kila mahali ambapo Bwana nikitaka kukosea, Roho Mtakatifu nikumbushe, Roho Mtakatifu nikumbushe kila ninalolitenda, kila ninalolinena. Roho Mtakatifu uwe kiongozi, ukiniangalia na kunichunga kwa jina la Yesu, ili nikawe mwaminifu mbele zako Bwana kwa damu ya Yesu Kristo. Nimekuwa mtoto kwa miaka mingi, nimekuwa mtoto kwa miaka mingi, hivyo Bwana ule urithi wangu nikashindwa kuupokea, lakini sasa Baba ninakuwa katika wewe, ninatembea katika wewe, ninaongea katika wewe, ninaishi katika wewe. Baba, nifanye kurithi ule urithi ambao Bwana umenipa katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, na kila ambayo Bwana nimeyavutia kwa tabia zangu, magonjwa niliyoyavutia, laana nilizozivutia, ukiwa niliovutia kwa sababu ya makosa yangu, kila nilichokivutia kwenye maisha yangu, ikiwa ni matatizo, ikiwa ni uchungu, ikiwa ni kuharibikiwa, ikiwa ni uchumi kuharibika, Baba ninaomba rehema leo kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ambacho nimekivutia kwenye maisha yangu kwa sababu ya tabia zangu, kila ambayo mabaya yamenipata, kila ukiwa ulionipata, kila aibu iliyonipata, huzuni iliyonipata, kuchelewa kuliko nipata, kuaibishwa kuliko nipata, ukiwa ulionipata, Baba leo ninatubu na kuungama mbele zako. Kila ambacho nimekivutia kwa sababu ya tabia zangu ninagailisha Bwana na kufuata Bwana siku ya leo, na kufuata Bwana. Baba Mtakatifu, wacha mkono wako ulio hodari uniokoe Bwana na yale mateso yaliyozunguka hatima yangu, yaliyozunguka kesho yangu. Baba Mtakatifu, nimewapoteza watu wa muhimu, nimepoteza biashara yangu, nimepoteza watu wangu wa muhimu kwenye maisha yangu kwa sababu ya maisha yangu niliyoyaishi, tabia ya maneno yangu, tabia ya matendo yangu, tabia ya kumwenendo wangu. Lakini Baba leo ninageuka na kukufuata. Mungu uliye kimbilio langu na msaada wangu, nitakase Bwana, nisafishe Bwana kwa damu yako ya thamani. Anza kuomba mbele za Bwana, tamka mbele za Bwana kile ambacho kinakuzinga. Mwambie tu Bwana niko mbele zako. Mwambie tu Bwana akupe nguvu mpya. Mwambie Bwana nipe nguvu mpya siku ya leo, na Baba atakusikiliza, maana yeye ni mwaminifu na wa haki. Mwambie Bwana Yesu niko mbele zako. Msihi Bwana, msihi Bwana, mwambie Bwana nimepoteza mengi, nilitarajia vingi vikatokea vichache, nilitarajia afya yakatokea magonjwa, nilitarajia kutiwa moyo kumbe nimeaibishwa, nimetarajia kuimarishwa kumbe nimefanywa dhaifu. Omba mbele za Bwana, mwambie Bwana nimekuja miguuni pako, nimelisikia neno lako Mfalme. Baba Mtakatifu, kwa damu ya mwana kondoo ninasogea miguuni pako Bwana, chini ya damu ya Yesu Kristo nakuja na wanangu wa kiroho hawa Bwana, ninaomba rehema Bwana Yesu kwa ajili yangu na kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili yangu na kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili yangu na kwa ajili ya kazi zao, kwa ajili yangu na kwa ajili ya biashara zao, na kwa ajili ya elimu yao, kwa ajili ya watoto wao Bwana Yesu. Pale ambapo tumeacha mausia yako Bwana, hivyo mabaya yakaandama maisha yetu, hivyo ukiwa ukaandama maisha yetu, tumeweka nadhiri bila kuziondoa. Mungu tunaomba rehema, tulitamka kwa haraka mbele zako, wala hatukutii sauti yako.
Hatukutii maneno yako matakatifu. Lakini Baba, ninakuja mbele zako mimi na watu wangu Bwana Yesu, utusamehe Bwana. Tulitarajia tuwe na amani, kumbe tumepata mabaya. Tulitarajia Bwana tuwe na ndoa zenye furaha, kumbe zimekuwa ndoa za magomvi. Tulitarajia Bwana tuwe na uzao ulio bora, kumbe uzao umeharibika. Lakini Mungu, tunakujia wewe Mungu mtakatifu, tunaomba rehema na msamaha kwa ajili yetu sisi wenyewe na watoto wetu na ndugu zetu na wazazi wetu. Baba, tunaomba rehema na msamaha yale ambayo mabaya tumeyavutia kwa sababu ya tabia zetu. Tumevutia mabaya, tumevutia ukiwa, tumevutia aibu, tumevutia unyonge, tumevutia huzuni, tumevutia mabaya, maana hatukuwa waaminifu mbele zako. Tumeuza ulisi wetu wenyewe, tumejiuza wenyewe, tumeuza ukuu wetu wenyewe, tumekosa uaminifu Bwana. Kwa sababu hiyo ule ukuu ulioweka ndani yetu tukauuza Bwana. Mungu mtakatifu, kwa sababu hiyo watumwa wanatutawala Bwana, tunapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu kwa sababu ya hali ya njaa ituteketezayo Bwana. Tumekuwa tukosa uaminifu, hatukuwa waaminifu kwenye ndoa zetu, hatukuwa waaminifu kwa watoto wetu, hatukuwa waaminifu kwenye biashara zetu, hatukuwa waaminifu kwenye huduma yetu, hatukuwa waaminifu mbele zako Bwana. Kwa sababu hiyo Bwana, tukavutia mabaya, tukavutia ukiwa, na maadui zetu wakapata nguvu, wakatuinamisha Bwana, wakapata nguvu juu ya biashara zetu, wakapata nguvu juu ya uzao wetu, wakapata nguvu juu ya matumbo, wakapata nguvu juu ya kazi, juu ya ajira, wakapata nguvu Bwana ya kutufanya tuwe dhaifu. Lakini Bwana, ninaporomoka na kupondeka mbele za uso wako Bwana Yesu, ninapondeka mbele zako Baba mchana huu leo Bwana, nanyenyekea mbele zako Baba. Leo ninaanza wiki upya Bwana, naanza siku mpya pamoja na wanangu wa kiroho. Baba yangu mtakatifu, imeandikwa alaaniwe yeye uzuie upanga wake usimwage damu. Baba mtakatifu, hatukuacha, tumeacha kuomba, tumeacha mausia yako, tumeacha njia zako, tumekula damu na nyama yake. Nawe Bwana umekataza uliposema wala msienende katika njia ya mataifa, lakini Mungu hatukutii sauti yako, tukaenenda kama wao. Tena ukasema Bwana, msifuatishe namna ya dunia hii, tukaifuatisha Bwana. Kwa sababu hiyo Bwana, mabaya yametupata, ukiwa umetuandama, laana imetupata, magonjwa yametupata. Baba yetu wa mbinguni, chini ya damu ya Yesu Kristo, ninakuja Bwana na watu wangu kwenye madhabahu yako takatifu, kwenye kiti chako cha rehema. Ninakuja na watu wangu, nakuja na wanangu wa kiroho, ninakuja na watu wangu Bwana, kama Musa alipokuja mbele zako kwa damu yako, kwa damu ya kondoo, kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wake Bwana, akainyunyiza hiyo damu ya Yesu kwenye madhabahu, kwenye kona ya madhabahu, kuashiria msamaha, kuashiria msamaha, kuashiria msamaha. Leo ninabeba damu ya Yesu kwa ajili yangu na watu wangu, ninabeba damu ya Yesu kwa ajili yangu na watu wangu, wale waliouzwa kwenye utasa, waliouzwa kwenye kilio, waliouzwa kwenye umaskini, waliouzwa kwenye magonjwa, waliouzwa kwenye ukiwa, waliouzwa kwenye aibu. Bwana Yesu, leo ninakuja kwa damu ya Yesu, ninakuja kwa damu yako Bwana, kwa jina la Yesu, ili Mungu mtakatifu, natangaza ukombozi wa roho zao, natangaza ukombozi wa nafsi zao. Wako ambao Bwana nafsi zao ziko magerezani kwa sababu wamevutia nguvu mbaya, wameinamishwa Bwana, wamejiuza wenyewe, wakatoka katika gereza la umaskini, wakatoka kwenye gereza la utasa, wakatoka katika gereza la unyonge, wakatoka katika gereza la kudhulumiwa. Mungu, ninakuja, nakuja, nakuja mbele zako Bwana Yesu, chini ya damu yako ya thamani, ninasogea Bwana mbele za uso wako kwa ajili yangu mimi mwenyewe na kwa ajili ya watu wangu. Ninaomba rehema. Kuna ambao Bwana wamepata na magonjwa yasiyopona Bwana kwa sababu ya tabia zao, lakini wewe ni Mungu mponyaji. Madaktari wameshindwa, manesi wameshindwa, lakini wewe ni Baba mponyaji, wewe ni Baba mponyaji. Ninaomba rehema kwa ajili ya magonjwa ya kufisha yaliyomshika mwanamke huyo. Ninaomba rehema kwa ajili ya magonjwa ya kufisha yaliyomshika mwanaume huyo. Ninaomba rehema kwa ajili ya magonjwa ya asili. Mungu wetu na Baba yetu, ukiwa umewaandama Bwana, taabu imewaandama Bwana, machozi yamewaandama Bwana, laana imewaandama Bwana, ukiwa umewaandama Bwana, wamepanda vingi wamevuna vichache, wametarajia vingi vikatokea vichache. Mungu, kwa sababu tumeacha mausia yako, lakini leo Bwana ninapondeka mbele zako chini ya madhabahu yako Bwana, chini ya uweza wako mchana wa leo Bwana Yesu, ututakase Bwana, utuokoe Bwana, takasa Bwana mioyo yao, takasa nafsi zao Bwana. Yako mabaya yaliyozunguka nyumba zao, yaliyozunguka waume zao, yaliyozunguka wake zao, yaliyozunguka watoto wao, yaliyozunguka biashara zao, lakini Baba ninaomba rehema, kama Danieli alipogundua kwamba haki kile kuuzwa kwao ni kwa sababu ya makosa yao, Danieli akaungama mbele zako akasema, Baba, kwetu kumekuwa na haya ya uso kama hivi leo kwa ajili yetu na kwa wafalme wetu tumekuwa wanyonge na wakiwa, maana tumegundua tumetenda dhambi, tumetenda ukaidi, hatukutii sauti yako wala hatukutii watumishi wako. Kwa sababu hiyo Bwana tumeuzwa hapa Babeli. Danieli akaporomoka, nasi Mungu tunaporomoka mbele za uso wako Bwana. Tumekuwa wanyonge na wakiwa, maadui zetu wamekuwa na nguvu juu yetu, wamekuwa na nguvu juu ya biashara zetu, wamekuwa na nguvu juu ya uzao wetu, wamekuwa na nguvu juu ya kazi yetu, juu ya huduma yetu, wamekuwa na nguvu kwa sababu tumeacha mausia yako. E Yesu mwana wa Mungu, ninapondeka na kushuka, ninapondeka na kushuka mbele zako Bwana. E Bwana, uturehemu sasa na wingi wa rehema zako. Tumepoteza biashara nzuri, biashara za maana zimepotea kwa sababu tumeacha mausia yako. Tumepoteza utajiri mkubwa kwa sababu tumeacha mausia yako. Tumepoteza vitu vya baraka nyingi, tumeacha mausia yako. E Bwana Yesu, ninapondeka mbele zako kwa ajili yangu na watu wangu, kwa ajili yangu na watu wangu. Ninaomba rehema kwa ajili ya zile biashara zilizokufa, Ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya ule uzao uliokufa. Ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya ile miradi iliyokufa. Ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya vile vipawa na karama vilivyokufa ndani yao. Bwana, wamekuwa na vita isiyokoma, wamekuwa na machozi yasiyokoma, wamekuwa na unyonge usiokoma, wamekuwa na aibu isiyokoma, wamekuwa na huzuni isiyokoma. Mungu, ninakuja kuhani wako kwenye madhabahu yako, ninakuja na damu ya Yesu, ninakuja kwa ajili yangu na watu wangu, kwa ajili yangu na watu hawa. Bwana, ninaomba rehema Bwana Yesu kwa ajili ya hatima zao. Ninaomba Bwana Yesu rehema kwa ajili ya ndoa zao, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya biashara zao, kwa ajili ya miradi yao. Mungu, wamepanda vingi, wamevuna vichache, lakini Bwana ninakuinulia dua yangu mchana wa leo. Nainua dua yangu, nainua dua yangu, nainua dua yangu, nainua dua yangu, nainua dua yangu Bwana kwa ajili ya wanaume hawa, nainua dua yangu kwa ajili ya wanawake hawa, nainua dua yangu kwa ajili ya watoto hawa Bwana. Wamesoma hawakuelewa, wamesoma Bwana wamefeli Bwana. Ninakuinulia dua yangu Bwana, nakuinulia maombi yangu Bwana, nakuinulia sauti yangu Bwana. Usikie Baba tokea mbingu zako takatifu. E Bwana, kumekuwa na njaa. E Bwana, kumekuwa na kiu. E Bwana, kumekuwa na unyonge. E Bwana, kumekuwa na magonjwa. E Bwana, kumekuwa na talaka. E Bwana, kumekuwa na magomvi, kumekuwa na umaskini uliokithiri. Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba rehema. Tumeacha mausia yako, tumeacha njia zako, tumejichimbia mabirika yavujayo yasiyoweza kuhifadhi maji. Tumetumainia baraka, yametokea mabaya, kwa sababu Bwana tumekuacha. Tumekuwa wazushi, tumekuwa waongo, tumekuwa walevi, tumekuwa wazinzi, tumekuwa wakatili. Baba, naita mfalme kwa damu ya mwana kondoo. Omba mbele za Bwana, mwambie Bwana nimekuja. Mwite tu Bwana, mwambie nimekuja. Mwambie tu Bwana nimekuja. Mwambie ninaomba rehema Bwana. Nimepoteza vipawa, nimepoteza karama, mmepoteza biashara za baraka, mmepoteza vitu vingi, mmepoteza uzuri na afya. Mwambie Bwana nimepoteza mambo makubwa, sikustahili kuishi hivi, lakini nimepoteza vitu vingi vya baraka kwa sababu sikujua namna ya kuvilinda. Maneno yangu yamevipoteza, matendo yangu yamevipoteza, tabia yangu imevipoteza. Nimepoteza biashara, nimekuwa na unyonge usiokoma, nimekuwa na machozi yasiyokoma, nimekuwa na umaskini, nimekuwa na kukataliwa, nimekuwa na dhoruba. Si Bwana Mungu wangu, asante. Tunasihi neema yako Bwana. Kila ambacho tumekipoteza kwenye maisha yetu, zile biashara ambazo tumezipoteza, kile kibali ambacho tumekipoteza, ule ujuzi wa rohoni tuliopoteza. Kuna watoto wako wamepoteza biashara za thamani, wamepoteza ndoa za thamani, wamepoteza uzao wa thamani, wamepoteza watu wa thamani kwa sababu Mungu hawakujua. Lakini leo Baba tunakujia mfalme mkuu, tumekuja mbele za uso wako. Hivyo Mungu, kila yaliyotupata, magonjwa yaliyotupata, ukiwa uliotupata ukatuachie, laana iliyotupata ikatuachie, huzuni iliyotupata ikatuachie. Weka mikono yako kifuani, weka mikono yako kifuani na usimame mahali ulipo. Tunapoenda kumalizia, simama mahali ulipo. Sema, Mungu Baba, kila mabaya yaliyonipata kwa sababu ya maisha yangu leo ni rehemu. Uwezo wangu wa kufikiri ulioharibiwa, nimefikiri vibaya, nikaamua vibaya. Mungu leo nirejeshee uwezo wa kufikiri, uwezo wa kuamua. Ile biashara niliyopoteza, ule mradi uliopotea, Baba nirejeshee tena. Leo nirejeshee, leo nirejeshee. Nimeungama mbele zako. Leo ninageuka, leo ninageuka. Leo mimi ni kiumbe kipya. Na kusihi Mungu, yale mema yaanze kunifuata, magonjwa yaniache, ukiwa uniache, laana iniache, kukataliwa kuniache, huzuni iniache, kifo kabla ya wakati kiache maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kila ugonjwa ulionishikilia uniachie leo kwa damu ya Yesu Kristo. Ugonjwa wowote Ulionishikilia kwa sababu ya tabia zangu, uniachie leo. Ule ugonjwa ulioshikilia maisha yangu kwa sababu ya tabia zangu, uniachie leo kwa damu ya Yesu Kristo. Uniachie leo kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ugonjwa ulionishikilia, ugonjwa wa kufisha, ugonjwa wa kufisha ulionishikilia, uniachie leo, uniachie leo. Ewe ugonjwa, ewe ugonjwa wa asili, leo ondoka kwenye maisha yangu, ondoka kwenye maisha yangu, na uniachie haraka, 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 na uniachie haraka. Ugonjwa wa kufisha ulioshikilia maisha yangu, uniachie, uniachie. Napona saizi, napona, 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 napona magonjwa yote, napona, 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 napona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema napona. Sema magonjwa anza kuondoka kwenye mifupa yangu, sio mahali penu. Kwenye nyama yangu, sio mahali penu. Kuanzia sasa nimesamehewa dhambi zote, makosa yote. Hivyo ninaamrisha pepo wote mlioshikilia maisha yangu, anza kuondoka. Hamna nafasi tena kwenye ndoa yangu, hamna nafasi tena kwenye uzao wangu, hamna nafasi tena kwenye tumbo langu, hamna nafasi tena kwenye hatima yangu, hamna nafasi tena kwenye uzao wangu, kwenye kibali changu. Anza kuondoka. Chia uso wangu, chia mikono yangu, chia hatima yangu, chia kesho yangu. Anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka. Pepo wote anza kuondoka, majini wote anza kuondoka. Nimesamehewa, nimetakaswa, nimesamehewa, nimesamehewa, nimetakaswa, nimesamehewa, nimesamehewa. Hivyo kuanzia sasa laana zote anza kuondoka, magonjwa yote anza kuondoka, ukiwa wote anza kuondoka, laana zote anza kuondoka, anza kuondoka. Nimesamehewa, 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 nimesamehewa. Majini yote anza kuondoka, majini yote anza kuondoka, laana zote anza kuondoka. Nimesamehewa, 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 anza kuondoka. Nimesamehewa, nimesamehewa. Magonjwa yote yaniachie, mapepo yote yaniachie. Nimesamehewa, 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 nimesamehewa kwa damu ya Yesu, nimesamehewa kwa damu ya Yesu, nimesamehewa. Anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka. Nimesamehewa, nimesamehewa kwa damu ya Yesu, nimesamehewa kwa damu ya Yesu. Anza kuondoka, anza kuondoka. Majini yote anza kuondoka. Nimesamehewa, nimesamehewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza kuondoka. Kuzimu yote nimesamehewa, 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 nimetakaswa. Mapepo yote, mizimu yote anza kuondoka. Nimesamehewa, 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 nimesamehewa. Kuanzia sasa laana zote, magonjwa yote, kuzimu yote anza kuondoka. Nimesamehewa, nimesamehewa. Majini ondoka, taabu ondoka, ukiwa ondoka, talaka ondoka. Nimesamehewa, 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 nimesamehewa. Kuzimu niachie, nimesamehewa. Laana niachie, nimesamehewa. Laana niachie, nimesamehewa, nimesamehewa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nimesamehewa, nimesamehewa, nimesamehewa. Kumaskini niache, magonjwa niache, laana niache. Nimesamehewa, nimesamehewa. Tangaza msamaha kwenye maisha yako, sema nimesamehewa, nimesamehewa. Biashara inarejea tena, nimesamehewa. Kibali kinarejea tena, nimesamehewa. Mahusiano bora yanarejea tena, nimesamehewa. Uwezo wa kumiliki vitu vikubwa umerejea tena, nimesamehewa. Majini yananikimbia, yananiachia, nimesamehewa, nimesamehewa. Tangaza msamaha wa Yesu Kristo kwenye maisha yako, maana umetakaswa kwa damu. Tangaza, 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 tangaza. Msamaha umetangaziwa, umetangaziwa msamaha. Tangaza msamaha, sema nimesamehewa, sema nimesamehewa. Yapishe, apisha roho za kimaskini ziondoke, apisha talaka ikuachie, apisha magomvi yakuachie, ahamisha, apisha, Roho ya kukataliwa kuachie, maana umesamehewa, maana umetakaswa. Anza kuyaapisha yale yanayochelewesha maisha yako, anza kuyaagiza kuondoa, kuachie, maana umesamehewa. Natangaza msamaha wa damu ya Yesu, natangaza msamaha wa damu ya Yesu. Umesamehewa. Anza kuyaambia matatizo yaanze kukuacha, anza kuambia magonjwa yakuache, anza kuambia umaskini ukuache, anza kuambia ukiwa ukuache, anza kuyaambia yakuache. Umesamehewa, umesamehewa. Iambie kuzimu ikuache, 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 iambie kuzimu ikuache. Umesamehewa, kuzimu ikuache, majini yakuache, uchawi ukuache, uganga ukuache, laana ikuache. Tangaza msamaha, tangaza msamaha, tangaza msamaha, tangaza msamaha, tangaza msamaha, tangaza msamaha, tangaza msamaha. Kuzimu inakuachia, laana inakuachia, magonjwa yanakuachia. Tangaza msamaha, tangaza msamaha. Naiona kuzimu inakuachia, kuzimu inakuachia. Tangaza msamaha. Umesamehewa magonjwa, umesamehewa, umesamehewa. Majini yakuache, uchawi ukuache, laana ikuache. Umesamehewa magonjwa yako, umesamehewa taabu yako, umesamehewa. Vifungo vimeanguka, kamba zimeanguka, maana umesamehewa. Laana zimeanguka, maana umesamehewa. Ukiwa umeondoka, maana umesamehewa, umesamehewa, umesamehewa. Hivyo laana ziondoke, taabu ziondoke, utasa uondoke, umaskini uondoke, magonjwa yaondoke, talaka iondoke, ukiwa uondoke, HIV iondoke, magonjwa ya moyo iondoke, magonjwa ya pressure iondoke, kansa iondoke, HIV iondoke. Toka achia, toka achia, toka achia. Ninaapisha magonjwa ya moyo, pressure, kisukari, HIV, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya moyo kwa jina la Yesu. Tumbo la uzazi lililofungwa linaachiliwa, mikono iliyofungwa inaachiliwa, biashara iliyofungwa inaachiliwa, kilichoibiwa kinarejea kwa sababu umesamehewa, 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 umesamehewa. Tangaza ukuu wa Yesu, tangaza ukuu wa Yesu, tangaza baraka, tangaza ustawi, tangaza kibali, tangaza amani, tangaza kustawi, tangaza, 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 tangaza. Umeponywa magonjwa ya asili, umeponywa magonjwa ya asili kwa damu ya Yesu. Umeponywa, umeponywa magonjwa ya asili. Tangaza, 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 tangaza. Mlete hapo, simamishe hapo, simamishe hapo, weka miguu chini, simamishe. Namuona Malkia hapo. Haya, Malkia. Haya, anza kuaga. Haya, fungasha vitu vyako vyote. Na uashie huo moto, huo mwili moto. Na uchovya kwenye bwawa la damu ya Yesu. Na uchovya kwenye bwawa la damu ya Yesu. Na uchovya kwenye bwawa la damu ya Yesu. Amesamehewa huyu. Mwacheni. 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 Maagano yote yanavunjika, viapo vyote, maziko yote yanavunjika. Yesu, damu ya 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 Yesu. Haya, zindiko ndani ya tumbo linakufa. Mkataba ulio tumboni. Mkataba tumboni. Haya, nikihesabu mara 7, mkataba wa kichawi ndani ya tumbo ukatike mara moja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7. Get out in the mighty name of Jesus. You are free. Sema nimesamehewa makosa yote, nimesamehewa uovu wote. Hivyo ninaamuru afya itokee, kibali kitokee, uzao utokee, ajira itokee, elimu itokee, kufanikiwa. Natangaza, natangaza kufanikiwa kwa maisha yangu, kufanikiwa kwa familia yangu. Natangaza, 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 nimesamehewa. Sema baraka ya Bwana, kamata mbawa, njoo kwenye kazi yangu, njoo kwenye ghala yangu, njoo nyumbani kwangu. Baraka ya Yesu Kristo, njoo kwenye kazi yangu, njoo nyumbani kwangu, njoo haraka. Naiamrisha ile baraka, baraka ya fedha, baraka ya shamba, baraka ya kiwanja, baraka ya nyumba, baraka ya uzao, baraka ya ajira, baraka ya watoto. Sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo, Sema njoo. Sema njoo. Sema baraka ya kiwanja, baraka ya fedha na iamrisha. Kamata mbawa unijie haraka. Kamata mbawa unijie haraka. Kamata mbawa unijie haraka. Kamata mbawa unijie haraka. Sema njoo.
Njoo, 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 njoo.
Sema njoo. Sema njoo. Sema njoo. Sema njoo. Sema njoo. Sema njoo. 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 Huyu ana ugonjwa wa siri.
Yes.
Hawezi ongea.
Yes.
Nimeuona na ninaamuru upone sasa.
Yes. Sasa hivi.
Huo ugonjwa wa siri uliokutesa miaka mingi, ambao huwezi kuongea na mtu yoyote kumweleza, nimepekwa mafuta ya kuamlisha wage.
Yes. Yes. Yes.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaamuru mashetani wote mlioshikilia hicho kifungo cha huo ugonjwa wa kufisha na kuagiza umtoke.
Yes. Sasa hivi.
Kwa damu ya mwana kondoo, lile tenki la damu kule kuzimu mnalo kinga kwa mwanamke huyu, ninaamuru sasa lipasuke. Pasuka.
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 Na yapasua matenki ya maji, matenki ya damu, damu yake iliyokingwa na kuhifadhiwa katika matenki ya kichawi.
Yanapasuka. Yanapasuka. Yes. Yes. Yanapasuka.
Pasuka.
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 Msogeze hapa, msogeze hapa, msogeze hapa, msogeze hapa.
Yes.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaamuru sasa uponywe huu ugonjwa wa asili uliotesa maisha yako kwa miaka mingi.
Sasa hivi
Leo ni siku ya ukombozi. Naiapisha mizimu yote ikuachie. Nalipasua ghala ya damu, damu yako iliyowekwa kama akiba ya kukushikilia kwa mganga wa kienyeji, ninaamuru yachiwe.
Yes. Inapasuka. Pasuka. Inapasuka. Yes.
Napasua madhabahu ya mganga wa kienyeji ambayo imeshikilia damu yako, matenki yote ya damu yaliyowekwa ili kuikinga damu na kuinywesha kuzimu.
Inapasuka hiyo. Inapasuka. Yanapasuka. Yanapasuka. Yanapasuka.
Ninageuza damu yako kuwa moto sasa hivi.
Inageuka hiyo.
Nageuza damu yako kuwa moto.
Inakuwa moto.
Fire.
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 Kwa jina la Yesu.
Yes.
Ninaondoa magonjwa ya kufisha uliopandiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Yanaondoka. Yanaondoka yote.
Na kausha tiriko wa damu. Kauka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pona na uwe hai kuanzia sasa. Pona na usirudiwe na msiba. Pona na usirudiwe na msiba. Pona kwa jina la Yesu Kristo. Kaniletee maji hapa.
Yes.
Niletee maji. Sema kwa damu ya mwana kondoo.
Kwa damu ya mwana kondoo.
Nimetoka mautini.
Nimetoka mautini.
Nimeingia uzimani.
Nimeingia uzimani.
Sema uzimani.
Uzimani.
Sema natabiri.
Natabiri.
Kuanzia kesho.
Kuanzia kesho.
Kazi zenye faida zitanifuata.
Kazi zenye faida Zitanifuata.
Promotion ikitokea mahali popote, naliinua jina langu likatangazwe, likakubarike, nikakubarike, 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 nikakubarike.
Promotion ikitokea mahali popote, naliinua jina langu likatangazwe, likakubariki, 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 likakubariki.
Promotion kwenye maisha yangu.
Promotion kwenye maisha yangu.
Ninaita roho ya kibali, roho ya uzuri, roho ya kubarika kwa jina la Yesu.
Ninaita roho ya kibali, roho ya uzuri, roho ya kubariki Yes.
Sema
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Yes, yes, yes. Yes.
Baba, ninakushukuru kwa sababu unabariki mkutano huu na watoto wangu wa kiroho. Wanapoondoka mahali hapa, kabla hajakaribia mtego wa mauti, utakimbia. Kila nyayo za miguu yao zitakapokanyaga mahali popote palipotegwa mitego ya umaskini, ya magonjwa, ya talaka, ya kifo, ya kukosa kazi, kabla hawajaikaribia hiyo mitego itavunjika na wageuza kuwa miali ya moto. Na ninaamuru akitoka hapa, kila mmoja anachoenda kukifanya leo kikalete faida maradufu. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, ninaamuru faida itokee kwenye maisha yenu. Kila mmoja atakayetoka hapa kuanzia leo na kuendelea, faida itokee kwenye maisha yenu kwa jina la Yesu. Sema faida, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, kila nitakachokifanya faida tele.
Faida faida,
Wiki ya faida, wiki ya faida, wiki ya faida, wiki ya faida, wiki ya faida. Amen.
Amen.
Nataka nikushauri kitu.
Yes.
Jumapili ijayo ukiweza, sio lazima, wale ambao mna hii changamoto nitakayoizungumza hapa, Wale ambao kuna uzito mkubwa, sogea hapa. Kuna uzito mkubwa unaendelea kwenye maisha yenu, hususani hali ya kiroho. Niliwahi kufundisha siku moja habari ya wadudu wa kiroho ambao wanaweka uzito katika nyumba za waamini. Hichi kitu nilikuwa nikikiona tena. Kuna nguvu ambayo kuna watu wanapata nguvu tu wakiingia kanisani hapa kuomba, lakini nyumbani kuna nguvu ambayo imewekwa kuwazuia wasiombe. Njoo na maji ya nusu lita ukiweza, nitayatakasa na kuyaombea. Utaenda nyumbani utayanyunyiza. Kama kipindi kitu ilivyofanya na mkaona wepesi, utashangaa nguvu isiyo ya kawaida inatokea. Mimi ni mchungaji, lakini wakati mwingi na anoint nyumba yangu na kuitakasa. Amen.